Karibu Tuzo Online.
Karibu, kama bado huja subscribe nikumbushe kusubscribe hivi sasa, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kufika kwenye YouTube channel yetu ya Tuzo Online, nikukaribishe sana na uendelee kuwa nasi ukipata taarifa mbalimbali punde tu zinapotufikia. Sasa baada ya kumfahamu rasmi mpinzani wa klabu ya Simba kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, hapa tunakuletea takwimu na rekodi zake kwa msimu huu zikoje. Huyu ni Orlando Pirates kutoka nchini Afrika Kusini ambaye mechi ya kwanza itachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 17 ya mwezi wa 4 kabla ya mechi ya pili kuchezwa nchini Afrika Kusini Orlando Stadium siku ya tarehe 24 mwezi huu. Hapo itajulikana kama Simba anakwenda kwenye hatua ya nusu fainali ama vinginevyo. Huyu Orlando Pirates kwa nini kakutana na klabu ya Simba? Ni kwa sababu alimaliza kama kinara wa kundi lake, yani kundi B, ambapo alimaliza akiwa na pointi 13 mbele ya El Ittihad ambaye huyu ameshika nafasi ya pili akiwa na pointi 11 na JS Saoura akiwa katika nafasi ya tatu na pointi 10, huku Royal Leopards yeye akishika nafasi ya mwisho kwa kuwa na pointi 0. Yani huyu kapokea vichapo katika mechi zote ambazo amecheza. Orlando Pirates kwenye kundi hili, yeye mechi ya mwisho alitoka draw ya 0-0 dhidi ya El Ittihad mechi ya mwisho ya April 3, lakini kabla ya hapo alimfunga JS Saoura mabao 2-0, JS Saoura akiwa nyumbani, lakini pia alimfunga Royal Leopards mabao 3-0, Orlando Pirates akiwa nyumbani, lakini pia alimfunga kipigo kizito zaidi ambacho alikitoa kwenye hatua ya makundi dhidi ya Royal Leopards akiwa ugenini, alipata ushindi wa mabao 6-2. Huyu ndo Orlando Pirates ambaye dhidi ya El Ittihad pia mchezo wa kwanza alifungwa kwa mabao 3-2. Orlando Pirates ni timu ambayo inacheza kwenye dabi kubwa zaidi Afrika Kusini, yani Soweto Derby dhidi ya Kaizer Chiefs. Ina majina mengine ya AKA ambapo wenyewe wanaitwa Amabakabaka ama The Sea Robbers ama Bucks ama Happy People ama Buccaneers ama Enziman Ngekani. Yote hayo ni majina ya Orlando Pirates, huku kwa kifupi tu unaweza ukawaita Pirates. Walianzishwa toka mwaka 1937, miaka 85 iliyopita, wakiwa wanaitwa Orlando Boys Club, wakitumia uwanja wa Orlando Stadium ambao unaweza kubeba mashabiki 37,139. Kwenye msimu uliopita nafasi ya tatu walishika kwenye ligi kuu ya nchini Afrika Kusini, nafasi ambayo iliwafanya waweze kucheza kwenye kombe hili la shirikisho. Mwenyekiti wa klabu hiyo ya Orlando Pirates anaitwa Alvin Khoza. Huyu ndo mwenyekiti wa klabu ya Orlando Pirates. Kocha wa klabu hiyo anaitwa Mandla Ncikazi, huku kocha msaidizi akiitwa Fadlu Davids. Kwa hivi sasa wapo kwenye nafasi ya 5 ya ligi kuu nchini Afrika Kusini, huku pia wakiwa wamefika kwenye hatua ya robo fainali kwenye MTN 8 Nedbank Bank, pia wakifika katika hatua ya 16 bora, lakini kwa sasa pia wapo kwenye hatua ya robo fainali kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Top scorer kwenye klabu hii ya Orlando Pirates ni Deon Hotto ambaye kwenye ligi ana mabao 6 kwenye ligi ya Afrika Kusini na ndiye top scorer kwa upande wa ligi kwenye klabu hii ya Pirates. Lakini kwenye mashindano yote ni Bandile Shandu ambaye ana mabao 7 sawa kabisa pia na Deon Hotto ambaye anaongoza kwenye ligi. Hivyo hawa ndio washambuliaji wenye magoli mengi zaidi kwenye klabu ya Orlando Pirates.
Mpinzani huyu anaenda kukutana na klabu ya Simba. Amewahi kubeba makombe ya ligi kuu nchini Afrika Kusini akiwa amebeba mara 9 na jumla ya vikombe ambavyo anavyo ni vikombe 33. Hao ndio Orlando Pirates wanaoenda kukutana na klabu ya Simba, wawakilishi kutoka kwenye Soweto Derby, ambapo mwaka jana Simba pia alicheza na mwakilishi mwingine kutoka kwenye Soweto Derby, yani Kaizer Chiefs, ambaye alifanikiwa kumuondoa Simba kwa goal difference ya mabao 4-3 baada ya kushinda magoli 4 nyumbani na kufungwa magoli 3 ugenini. Je, mwakilishi mwingine huyu kutoka kwenye Soweto Derby ataweza kumuondoa klabu ya Simba ama itakuwaje? Jezi ambazo anatumia jezi nyeusi anapokuwa nyumbani, lakini wanapokuwa ugenini wanatumia jezi ambazo zina kama rangi ya blue bahari hivi, ndio jezi zao za ugenini. Hawa ndio Orlando Pirates kwa kifupi na takwimu zao kwa msimu huu mpaka kwenda kukutana na klabu ya Simba ambayo imefika pia kwenye hatua hiyo ya robo fainali kutoka nchini Tanzania. Tuandikie maoni yako, unaiona vipi nafasi ya Simba kupita mbele ya Orlando Pirates? Kama bado hujasubscribe, nikumbushe tena kusubscribe ili uweze kuwa pamoja nasi.